Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Nawaitu at-ta'alluma wa at-ta'lim wal ifadata wal istifada wan naf'a wal intifa'. Yaqulu al-haqqu subhanahu jalla jalaluhu wa huwa asdaqul qailin wa qawluhu al-haqqul mubin. Thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin. Baada ya zile aya tulizozungumza ambazo kapelekwa Nabiullahi Hud katika kabila la Ad, kisha baada yake zikaja kaumu nyingi nyingine. Mwenyezi Mungu anasema hapa, thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, kisha tukawaleta baada yao watu wengine, kaumu nyingine tukawaleta baada yao, kama vile kaumu ya Lut na watu wa Lut, watu wa Shuaib, Yunus, Ayub alayhimu salatu wasalam. Hao wote ni qurunan akharin, ni watu, ni kaumu nyingine hizo, umma mwingine, kama vile wana wa Israeli walikuwako. Kuna mitume wengi wamepita kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo baada ya Nabiullahi Hud kuna kaumu nyingi, kuna watu wa aina nyingi sana, umma wa aina mbalimbali ambao ulikuja baada yao, kukapita mambo mengi. Mwenyezi Mungu anasema thumma anshana min ba'dihim qurunan akharin, kisha tukawaleta baada yao aqwaman, qurunan maana aqwaman akharin, watu wengine, kaumu nyingine. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yastaakhirun, umma hautangulii ajali yake, wama yastaakhirun, wala haucheleweshi wala hawachelewi kuchelewa ule muda wake. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha, umma wowote hautangulii ajali yake, hautangulii ule muda wake wa kufa. Wama yastakhiruni, wala hawachelewi. Manake umma wowote ukiwa umekadiriwa kuondoka na kufa katika ulimwengu huu, basi haiwi kwamba wafe kabla, hawezi kufa kabla, wala hauwezi ukafika muda wa kufa kwao ikawa kufa ndio wakafe baadaye. Hakuna kitu cha namna hiyo. Umma ukishakuwa unatakiwa kufa, umma ule kuangamizwa, basi utaangamizwa katika wakati ule ule, hakuna kuchelewa wala kutangulia, hakuna. Na kadhalika kwa mtu mmoja mmoja vile vile, hakuna mtu kuitangulia ajali yake au kuchelewa, hakuna. Huwezi ukafa kabla na huwezi ukafa baada, lazima itakuwa ni katika muda ule ule ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria kuondoka. Na umma kama umekadiriwa kuangamizwa, basi katika muda ule ule ambao umekadiriwa kuangamizwa, hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi, hakuna. Kuonesha Mwenyezi Mungu kashapanga mipango yake. Kwa hiyo kile utakachokiona Imetokea ikiwa ni kufa kwa umma mzima umeangamizwa, wala haikuwa wamewahi wamekufa kabla ya wakati au wamekufa baada ya wakati uliopangiwa. Kadhalika mtu mmoja mmoja vile vile akimwona amekufa ameondoka, ni muda umefika. Kibinadamu sisi huwa tunasema sema maneno mengi kwamba bwana we kafa mapema sana bwana, sijui kuna nini, lakini kafa mapema sana, ilikuwa bado huyu, ilikuwa bado katika makadirio yetu, lakini katika makadirio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ulikuwa ni wakati tayari ule ushafika. Na haya yanatakiwa Muislamu mwenye imani ayajue haya na ayajenge katika nafsi yake kwamba kuna wakati ukifika basi utaondoka bila kuwa umewahi au kuwa umechelewa. Thumma arsalna rusulana tatra, kisha tukawapeleka mitume yetu tatra, kwa kufuatana mmoja baada ya mwingine. Eleweka eh? Tatra kwa kufuatana ni mmoja mmoja, mutatabiina ni baina kulli ithnaini zamanun tawil, kati ya kila mitume wawili kuna muda mrefu wa kuachana baina ya mtume mpaka mtume mwingine, kuna muda mrefu sana. Ndio wanazuoni wametaja tu maneno mbalimbali, lakini ni muda mrefu baina ya mtume hadi mtume mwingine. Lakini pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu amesema ni kufuatana huko, anakuja mtume mmoja baada ya mwingine, baada ya huyu anakuja mwingine, baada ya muda mrefu. Kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu, kila mtume wake, kila unapowajia umma mtume wake, kila unapowajia umma mtume wake, kadhabuhu, wanamkadhibisha. Kullama jaa ummatan rasuluha kadhabuhu, kila unapowajia umma mtume wake kadhabuhu, wanamkadhibisha. Kila anapowajia umma mtume wake kadhabuhu, wanamkadhibisha. Wa atba'na ba'dahum ba'dha, tukawafuatishia baadhi yao kwa baadhi nyingine, fil halaki, katika kuangamizwa. Kaangamiza hawa kutokana na yale mambo waliyofanya yaliyomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wengine wakafuatia wakaangamizwa vile vile. Waja'alnahum ahaditha, tukawafanya kuwa ni simulizi tu, wamebakia kuwa ni simulizi. Fabu'dan liqaumin la yu'minun, basi kuwekwa mbali ni kwa watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fabu'dan liqaumin la yu'minun, basi kuwekwa mbali ni kwa watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila wakipelekewa umma huu adhabu kutokana na mambo waliofanya, kama tulivyoelezwa kule, kulikuwa na adhabu nyingi ambazo wamepelekewa watu mbalimbali. Basi hata kaumu ya Shuaibu, kaumu ya nani, watu wote hao wamepelekewa adhabu mbalimbali. Kuna kaumu ya Saleh alayhi salatu wasalam, Nabiullah Ibrahim. Kwa Mwenyezi Mungu asema tukawafanya kuwa ni simulizi tu, manake hawapo tena, watu wanawasimulia tu habari zao, watu wanazieleza tu, kulikuwa na watu fulani, kulikuwa na watu fulani. Fabu'dan liqaumin la yu'minun, basi kuwekwa mbali ni kwa watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu, yaani kuangamizwa ni kwa watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambao kwamba hawaziamini aya zetu, hawaamini maneno yetu, basi hao wamestahiki kuangamizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleweka uzuri eh?
Yani watu wasiomwamini Mwenyezi Mungu na kuamini maneno yake, hawa wanastahili kuangamizwa. Ndio maana ya msemo uliopo hapa, na hiyo ni hatari. Maana yake inatakiwa sisi wenyewe pia tufanye tathmini kwamba inapokuwa wewe maneno ya Mungu yanasemwa, Qur'ani imeeleza, alafu wewe huamini, maana yake unajitengenezea mazingira ya kupata maangamivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka kiapo na ameweka utaratibu maalum, haufuti utaratibu huo. Kila inapokuwa mtu anakanusha maneno yake, aya zake, basi huyo anastahiki kuadhibiwa. Ndio fabu'da liqaumin la yu'minun. Na watu wa namna hii wengi, watu wa namna hii wengi mpaka zama hizi tunao. Usione kama ni maelezo ya zama zilizopita tu. Mpaka sasa hivi tunao watu hao, watu ambao hawaamini maneno ya Mungu. Na watu wanaambiwa maneno ya Mungu wasema hiyo sasa ngumu, si rahisi, sidhani. Wako watu namna hiyo. Yaani hawajajiweka kwamba kitu fulani lazima kiwe. Ndio maana katika Uislamu kuna vitu fulani kama vikifanyika alafu vinaweza kumtoa mtu katika Uislamu kumuingiza katika ukafiri. Kwa lazima uelewe. Hata mtu akisema tu jambo fulani lingekuwa ni sheria ya Uislamu, mimi nisingelifuata. Neno hilo tu. Kwa jambo fulani kaambiwa labda jambo fulani, jambo hilo kama lingekuwa limo ndani ya Uislamu, mimi nisingelifuata. Unakuwa kafiri pale pale. Unakuwa kafiri. Ndio maana nataka uulinde sana Uislamu wako. Yaani huu Uislamu, hii neema ya Uislamu uliopewa, alafu una kazi nyingine unatakiwa uifanye ya kuulinda ule Uislamu. Isije ukafikia mahala umetoka katika Uislamu bila kujua kama wewe umetoka katika Uislamu. Ni wengi wanajiona kama wako Waislamu, kumbe naam. Zama kama hizi ni zama ngumu. Ndio maana Mtume sallam zitakuja zama ambazo mtu anapambauka ni Muislamu, unafika anaingiliwa na wakati wa jioni hali ya kuwa ni kafiri, au anaingiliwa na wakati wa jioni ni kafiri, kisha anapambauka kuwa ni Muislamu. Kwa sababu kuna vitu fulani anavifanya vinamtoa katika Uislamu. Anapolileta tamko la shahada anaanza upya. Na tabu ya Uislamu ni moja tu. Ukitoka katika Uislamu yanapomoka yale matendo yako yote uliyofanya. Amali zako zote ulizofanya zinapomoka. Kama ilikuwa hija, ilikuwa zaka, ilikuwa swala, ilikuwa nini. Kwa unafanya qiyamu laili, unaswali matarawehi na nini, unasoma Qur'ani, unakaa katika darasa hii. Hapa tulipo tuko katika ibada kubwa. Hii ibada hii ni ibada kubwa sana, imepita ibada zote. Ibada inayofungamana na ilmu ni ibada kubwa sana. Pia inapomoka. Kisa umefanya jambo ambalo limekutoa katika Uislamu, umekuwa kafiri. Umekuja kurejea kwa tamko la shahada, karudi tena katika Uislamu. Sasa amali zako za miaka 70, 60, 50, 40 zote zinakuwa zimeharibika kwa sababu ya kutojua kwamba Uislamu unahitaji kulindwa. Unaelewana mpaka hapo? Uislamu unahitaji kulindwa. Ndio unao Uislamu, hatukatai. Waulinda? Unaulinda Uislamu? Mbona kuna vitu vingi ambavyo vinamtoa mtu katika Uislamu. Unaona? Kwa mfano Qur'ani inasomwa katika redio au TV, na sisi tuna ma TV na maredio tunayo. Alafu wewe ukasema bwana hebu ondoe Qur'ani bwana, tuna mambo mengi ya kusikiliza, achana na hiyo bwana. Pale unakuwa kafiri. Umeelewa vizuri? Utakuwa si kafiri kama ulikuwa unatafuta idhaa, alafu ukakuta kuna mahali pana idhaa ya Qur'ani ukaendelea na kutafuta ile, hui kafiri. Lakini Qur'ani umesadifu kuwa inasomwa, alafu wewe ukasema hebu ifunge Qur'ani, itoe bwana. Naona bwana, iondoe. Tuna mambo mengi sisi, tuna shughuli chungu mzima. Ina maana gani? Basi tayari unakuwa kafiri. Nimekutoleeni mfano wa mambo machache mawili haya. Kusema jambo fulani lao lingekuwa ni limo ndani ya sheria ya Uislamu usingelifuata, tayari ushaharibu Uislamu wako, kwa sababu unakuwa kafiri na swala zako na mambo yako yote uliyofanya yote yanapomoka. Unaelewana mpaka hapo? Mfano mwingine mdogo ambao ndio huo ndio mwingi. Hebu liangalieni hili la kusomwa Qur'ani kwa mfano. Alafu ikawa nasoma Qur'ani kwa sababu ondoa hiyo. Haya hayako mengi haya kwa Waislamu.
Inawezekana tunajazana misikitini bure, kumbe Uislamu wenyewe haupo. Kulinda Uislamu kazi, kulinda Uislamu kazi. Sheikh Muhammad Ayub alitengeneza kitabu chake akiita Ulinde Uislamu Wako, Ulinde Uislamu Wako. Takishawishi kile kitabu kichapishwe, tuje tutoe kopi kopi kwa watu wasome muone yaliyo ndani. Kwa hiyo Uislamu unataka kulindwa, ndio maana akasema yule mtu ambaye ameziacha aya zetu, amezidharau aya zetu, maneno yetu sisi, hakuziamini. Maana hayo yote unaweza ukayafanya kwa sababu ya kutokuwa na imani, basi wewe unaingia katika kuangamia. Na maangamivu makubwa ya kwanza ni kule wewe kutoka katika Uislamu, maangamivu yake ni makubwa sana. Thumma arsalna Musa wa akhahu Harun biayatina wa sultanin mubin, kisha tukamtumiliza tukampeleka Musa na ndugu yake Harun kwa aya zetu na hoja zilizo wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka Nabiullah Musa baada ya mitume iliyotangulia, tukampeleka Nabii Musa. Ndio maana yake yeye na ndugu yake tukampeleka kwa Firauni. Thumma arsalna Musa wa akhahu, kisha tukampeleka Musa na Nabiullah Musa na ndugu yake Harun biayatina wa sultani mubin, na aya zetu na hoja zilizo wazi. Tumempeleka tukampa kitabu kilichokuwa kimekamilika, nacho ni Taurati. Wa sultani mubin, na hoja zilizo wazi ni ile miujiza alikuwa ameitoa, kama mkono wake kuwa mweupe na fimbo ile, pamoja na miujiza mingine mingi ambayo tutaieleza huko mbele. Hizo ndio imeitwa sultani mubin, Hoja zilizo wazi. Mubin kwa sababu ni adamigha, ni hoja zenye kuvunja hoja zote, ndizo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizompa. Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa mitume alayhi salatu wasalam pamoja na kupewa vitabu kama mwongozo, lakini alikuja akawapa miujiza. Ile miujiza ni nguvu ya kuwafanya watu waweze kusadiki kile anachokisema baada ya kumpinga. Ndio maana ya muujiza. Na muujiza ni jambo ambalo lenye kuwashinda watu, ambalo lenye kukhalifu ada, limekwenda kinyume na mazoea ya watu, halikupita katika mazoea ya watu, jambo ambalo anaweza kalifanya katika mazoea ya maisha ya watu na kuona mambo hawajawahi kuona kitu kama hicho. Kama Nabiullahi Musa amepewa miujiza mingi. Hebu tuchukulie ule muujiza ambao tutaueleza kwa urefu mbele, wa fimbo. Kuwa na fimbo kapewa na Mungu, fimbo yake anatembea nayo, saa nyingine anaitegemea. Hata Mtume amesema hamlul asa min alamati almu'min, kubeba fimbo hivi ukawa na bakora ni katika alama ya Muislamu. Muislamu anakuwa na bakora. Unaeleweka? Sasa Nabiullahi Musa alipewa, lakini ndani ya ile ile fimbo ikawa kuna muujiza. Kama ilivyokuwa upinzani uliotokea baina yake yeye na Firaun, kisha Firaun akamkusanyia wachawi wote. Maana kama hakuna zama ambazo zitakazokuwa kunapatikana wachawi kama zama za Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Kipindi kile hakuna tena kipindi ambacho kutapatikana uchawi zaidi ya kipindi kile. Ni kipindi kilikuwa na wachawi si wa mchezo. Hao wote mnaosikia sijui ngende si wapi, bure tu. Hao ni wachawi si wa mchezo wa wakati ule. Kama ilivyokuwa hakuna kipindi kitakuwa ni kipindi cha tiba kama kipindi cha Nabiullahi Isa alayhi salatu wasalam. Kipindi cha tiba, ganga, kuagua watu maradhi mbalimbali, kilikuwa kipindi cha tiba kwelikweli, na hakuna kipindi cha fasaha ya kueleza na kujifahamisha na nini kama kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kipindi cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam, Firauna Aliwakusanya wachawi wote mahodari, kisha wale wachawi wakaja na miujiza yao, na wengi wao walikuwa na uchawi wa majoka, kila mmoja anarusha joka wake na nini na ghasia. Tutaeleza kwa urefu, kisa hiki kinahitaji muda mzuri. Waliporusha wale nyoka wao, baada ya kumwambia Nabii Musa kwamba nimekukusanyia hawa sasa, bishana na hawa, unajitia mwanaume kweli, mtume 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 ni haya, nimekuletea wachawi sasa. Anambia tupa basi miujiza yako Nabii Musa. Sema waanze wao, waanze wao. Basi wakaanza kurusha rusha majoka yao, yanakuja yanatoa tema mate, yanafanyaje? Kisha Nabiullahi Musa akarusha fimbo yake, ile fimbo yake ikageuka kuwa joka mkubwa linakula majoka yote. Majoka ya chai pupo na meza, pupo na meza, inagongwa na meza, yakamezwa yote. Wakaja wakashangaa wale wachawi, mpaka wenyewe wakasema huyu ni mtume wa Mungu kweli huyu. Uchawi tuliokuwa nao sisi mlivyokuwa mkubwa namna hii, alafu katupa fimbo tu imegeuka kuwa nyoka, alafu huyo nyoka anameza uchawi wetu sisi. Amanna bi rabbil alamin, Rabbi Musa wa Harun. Unaona mambo yalivyokuwa. Sasa ule ni muujiza, yani kitu ambacho kimewashinda watu, haikuzoewa katika mazoea ya kawaida ya watu. Fimbo imegeuka kwa nyoka, akameza mauchawi yote, vijoka joka vile vya wachawi wa Firauni wakamezwa wote na fimbo ya Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Afu ikarudi kuwa ni fimbo anaitumia na kwenda zake, anashughulika mambo mengine. Fimbo ile ile vile vile alionyesha muujiza mkubwa wakati anakimbizwa na Firauni ataka mkamate amuue. Na hiyo ndio tabu ya mitume kutaka kuuliwa na wakubwa. Wakubwa wengi, masultani, manani, kutaka kuwaua mitume ni jambo la kawaida katika dunia, ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, wanawaua mitume pasi ya haki. Kadhalika ulama, vile vile wanazuoni vile vile nao wanafuata nyayo hizo hizo. Kusalimika kwa wanazuoni na kuuliwa na walio wakubwa ni sehemu ndogo sana, sehemu ndogo. Ndio maana ukiangalia visa utakuta kuna watu wengi wamefungwa. Kwa mfano Masri kule Kishki alifungwa, Abdul Hamid Kishki alitiwa ndani, na wengi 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 wengi. Hata kule Ukraine nilikutana na shekhe mmoja, ni mufti wa kule, nilikutana naye Saudi Arabia Jeddah. Akaniambia baba, mimi ndio shekhe wa kule, mufti wa kule. Akaniambia mimi ni mufti wa Tanzania. Akaniambia lakini wewe, asema mimi bwana ndio nimetoka juzi jela. Ndio nimekutana na hii barua ya mwaliko, nimekuja kwenye mwaliko. Sasa ni vitu ambavyo vya kawaida hivi huwa vikatokea tokea kuwatokea wanazuoni. Sasa Nabiullah na Musa, na ndio sisi ni warathatul anbiya, ulama ulamau warathatul anbiya, basi lazima zile taabu na wanazuoni ziwapate kama walivyopatwa watu wakubwa mitume ya Mwenyezi Mungu na nini na nini. Akakimbia mpaka baharini. Sasa utavuka vipi? Na yeye kusalimika kwake ni lazima akate bahari. Jahazi hana kitu chochote. Firauni anakuja na watu wake kuja kumkamata yeye na watu wake. Akaambiwa idrib bi'asak, fimbo yake akapiga, ambaye apige na ile fimbo yake, akapiga kwenye bahari, bahari ikajizuilia, ikagawanyika, upande huu ukaenda hivi, upande huu ukaenda hivi, katikati kwa kuna barabara kubwa. Akaingia kwenye ile barabara na wale watu wake wakawa wanakwenda zao au wanakata bahari, na ndio ulikuwa ndio mwisho wa Firauni. Firauni akaja akaingia na watu wake wana sasa nani namshinda nani? Hata sisi tunaweza tukapita bila kufikiri kwamba hii hali haiwezi kuwa ya mtego hii. Akaingia yeye na watu wake na nini, wanafika mbele tu, huku nyuma maji yakarudi. Hii ina maana kwamba hawezi kurudi nyuma. Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam anamaliza kuvuka, maji yakafunga mbele, maji ya nyuma yanakuja, maji ya mbele yanakuja, yakawachukua wote. Ndio pale alipoona kwamba huyu wachawi siku ile waliamini kwamba huyu ni mtume wa Mungu siku ile. Hata mimi naona ni mtume wa Mungu. Akakataa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini Nabii Musa kwa ni mtume wa Mungu. Jibril akaja akausukuma ulimi wake usiweze kupiga shahada. Akamwambia al'an, hivi sasa ndio wakumbuka kama kuna Mungu. Akaupotosha ulimi wake, hakuweza kutamka tamko la shahada. Akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba leo tutakuokoa wewe na kiwiliwili chako.
Ili uwe ni ishara na alama kwa watu wajue kama kuna mtu. Ndio huyo Firauni mpaka leo yuko Masri. Umeeleweka? Mimi nilipokwenda Masri siku ile tu hapo tukafanya na ziara siku ile kwa mwaka 73, 93 au 94 hivi. Tulikwenda kumkagua huyu Firauni, tukwenda tulipitisha kwenda kumuona. Wale wa Masri walicheka kwamba wewe yuko naambia sasa wewe Nabii nani Firauni vipi uko unamhangaisha Nabii Musa wewe? Wakacheka kweli wa Masri. Wewe unamjua mtume wa kweli afu unamhangaisha bwana, wewe vipi bwana? Namna hiyo. Kwa hiyo mpaka leo Mwenyezi Mungu maneno yale kwamba tutauokoa, tutakiokoa kiwiliwili chako hakitapotea wala hutazama ukapotea ukawa huonekani. Tutakiokoa, utakuja kufumka juu. Watu watakuokota na nini na nini. Tutakuja kueleza vizuri sehemu hiyo. Na kweli ndio mpaka leo yupo. Mpaka leo yupo. Na amefanyika mambo mengi, amechomwa moto ili kuweza kupoteza wapi? Amwagiwa nani asidi wapi? Bado yuko pale pale Firaun. Huyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akapelekwa na hoja zilizo wazi ila Firauna wa malai, kupelekwa kwa Firauni na wakubwa zake. Fastakbaru, wakafanya kiburi, anil imani biha wa billah, kutokana na kuziamini hizo aya na ishara na hoja hizo na kumwamini Mwenyezi Mungu. Wakanu qauman alin, na kawa ni watu viburi ambao wenye kuwatenda nguvu wana wa Israeli kwa dhulma na kwa nini, walikuwa ni watu viburi kweli kweli. Faqalu, wakasema, anu'minu libasharaini mithlina, hivi tuwaamini watu wawili mfano wetu sisi kama sisi. Wa qaumuhuma lana abidun, aliyekuwa watu wao ni wenye kutunyenyekea sisi. Wa qaumuhuma lana abidun, na aliyekuwa watu wao ni wenye kutunyenyekea sisi, wenye kututii sisi, ni watumishi wetu, tunatuma kazi, tunafanyaje. Hii abidun hapa ina maana kuabudu, ina maana kunyenyekea, kutii, kutumikia. Hao ni watumishi wetu bwana, watumishi wetu hasa tunatuma kazi, tunafanya, tunawalipa, tunafanya nini. Watu wao waliopo mjini wote hao ni watumishi wetu sisi, hao wanatutii sisi, wanatunyenyekea sisi. Alafu sisi tukawaamini watu wawili tu, huyo Musa na nduguye, ambao ni watu kama sisi, alafu na watu wao wanaojifanya ni watu wao wanatutii sisi na kutuhudumia sisi. Hatuwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Fakadhabuhuma, wakawakadhibisha wote wawili, Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam na Nabiullahi Harun alayhi salatu wasalam. Fakanu minal muhlakin, wakawa ni katika wenye kuangamizwa. Minal muhlakin, wakawa ni katika wenye kuangamizwa. Mwenyezi Mungu akawaangamiza kama ambavyo tutakuja kupaeleza hapo waliangamizwa vipi na mambo yalikuwa namna gani. Walaqad ataina Musa alkitab, na wallahi hakika tulimpa Musa Taurati, la'allahum, kwenda watu wao, watu wake wale Bani Israil, yahtadun, wakaongoka, bihi, kwa hiyo Taurati, min allalala, kutokana na upotevu. Umeeleweka eh? Walaqad ataina Musa alkitab, wallahi hakika tulimpa Musa Taurati. Kitabu hapo kwa maana Taurati. Nabiullahi Musa alipewa Taurati. Oho, hebu iweke vizuri. Eleweka eh? Tumeelewa vizuri? Amepeleka Nabiullahi Musa kama tulivyosoma kwa Firaun, lakini akapewa kitabu kinaitwa Taurati.
Ndio ile akaambiwa idhhabu ila firauna innahu tagha, nenda kwa Firauni kaya amechupa mipaka. Faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kwa hiyo walikuwa ni watu wenye kiburi. Au katika Qasas alisema inna firauna ala fil ardh, hakika Firauni amefanya kiburi sana katika ardhi, katika nchi. Eleweka eh? Ndio maana alikwenda pamoja na kupewa kitabu, lakini pia tukirudi nyuma alipewa hoja zilizo wazi kama tulivyosema mwanzo, ni mkono, fimbo, zile aya ziko, yani ile miujiza iko tisa ile aliyopewa. Tutaitaja taja moja moja baadaye. Fimbo, mkono, nzige, chawa wale, vyura. Tutakuja kukueleza hapo, utastarehe sana kisa chao vyura na ghasia na nini eh? Mpaka leo tunao wale vyura wanaokera kera wale. Yaani kuna sehemu nyingine ukitaka kula mara chura kaingia, mara kufanyaje, vijidogo dogo. Wale asili yake walitoka kwenye miujiza Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam, watu wakapelekewa kama adhabu, damu kupasuka bahar mapande mawili, mfululizo wa miaka ya njaa na shida na ukame na upungufu wa matunda na mazao. Yote hayo ni katika jumla ya ishara alizopewa Nabiiullah Musa kwa watu wake ili wapate kumwamini, pamoja na kitabu alichokuwa anawaongoza kwacho. Firauni alifanya mambo makubwa, tutakuja kueleza mbele. Leo tukomelee hapo hapo ili kesho tupate mahali pa kushika. Na mimi bahati mbaya leo nimealikwa mahali mbali sana, lakini hii miujiza tutakuja kuieleza jinsi ilivyokuwa. Itakuwa ni darsa nzuri sana kujua miujiza Nabiiullah Musa alayhi salatu wasalam. Ndio maana umma huu wa kwetu, umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unaitwa ummatu rahma, yani umma ambao rehema za Mungu zimewafunika umma Muhammad, umma ambao Mungu anauonea huruma sana. Wanafanya mambo makubwa mengine kupita hawa mabwana, lakini Mungu anawatazama tu maskini, anaongojea siku ya kuwashika tu na hapa adhabu ndogo ndogo tu, mvua inakuwa hakuna, inakuwa hivi nini, vitu kama hivyo. Kuna watu wamefanyiwa mambo makubwa, wamefanya jambo wakafanyiwa jambo pale pale. Yaani watu wanaamrishwa jambo wanakataa, adhabu inakuja wakati huo huo. Sio sisi watu wanakataa, afu Mwenyezi Mungu anawatazama tu. Ndio ile Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, famahilil kafirina amhilhum ruwaida, wape muda makafiri, wape muda kidogo, namna hiyo. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuendelee na darasa letu kesho biidhnillah taala.